Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia kupitia Swirata Online TV. Hatimaye ni tupo Safina Tunaja ambako moja kwa moja ni usiku wa taaluma ambako unaelekea siku ya Jumamosi, lakini leo ikiwa ni wageni wamefika hapa Safina Tunaja. Niko na Star Boy ambaye ukiona pale katikati panachafuka, pale katikati panakuwa mambo mazuri, basi mkono wake nao unahusika. Twende tukajue kile ambacho wamekuja nacho.
Mimi bwana naitwa Mahmud, ndio jina nilopewa na wazazi wangu, ila almaarufu wenyewe wananiita Star Boy au Mudubira Star Boy, wenyewe ndio wanavyoniita katika masuala yetu ya tasnia.
Star Boy.
Na hilo jina sijajipa mwenyewe, yani kutokana na vitu ambavyo vinavyoendelea katika tasnia, ndio sasa raia wameamua kufanya nini, kunipa hilo jina, na raia hao walionipa hilo jina ni hawa ndugu zangu wa Sharifatur Rahman, kutokana na vitu vinavyoendelea vya masuala ya twari.
Kukupa jina. Ya
Sisi bwana tunachoshukuru ndugu zetu bwana wametupokea vizuri Safina, tunashukuru kabisa. Wametupokea vizuri kwa kweli, hatuna cha kuwalipa ila Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwalipa na azidi kuwapa kheri katika maisha yao, katika utafutaji wao wa riziki na katika kila hatua yao ya maisha wanayokusudia ya kheri, basi hizo kheri zao zifanikiwe.
Sawa, kule Tanzania bara wengi wanafahamu Sharifatur Rahmani pale inapotajwa tu kutokea Tandale, wengi wanajua kwamba ukubwa na watu ambao wanaofanya mambo mazuri katika sekta hii ya madufu. Unafikiri tasnia hii ya madufu kuanzia 2025 24 huko nyuma tulivyorudisha mpaka tunapokwenda, wapi unaiona tasnia hii ya dufu?
Tasnia hii ya dufu kwa mimi ninapoiona inategemea na, unajua kila darasa lina mfumo wake, ushafahamu kila darasa lina mfumo wake katika hii tasnia ya madufu. Kuna wengine wanapiga hivi, wengine wanafanya hivi, wengine hivi, ila tasnia ya dufu inapoelekea, nisiseme kwamba pabaya, ni pazuri, kwa sababu sasa hivi dufu, sasa hivi kila mtu anasema, kuna kauli mbiu inasema dufu kwetu ni nini? Ni burudani. Ile harakati za uhasama, sijui kugombana huyu na huyu, zimefanya nini? Zimekufa. Na mimi nimefurahi sana yale zile harakati kwamba za bifu na huyu na huyu zimekufa, wallahi nimefurahi sana. Yani kifupi ni tasnia inaelekea pazuri. Yani kifupi tasnia, yale maugomvi yale yanapotea. Tuseme yani yamepotea na yatazidi kuendelea kupotea inshallah biidhnillah. Tunachomuomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri darasa zote, so sisi madufu makubwa pekee yake, hata mziki baridi, hata mziki moto, wote. Yani tuifanye tasnia yetu iwe vizuri, kwa sababu nao maugomvi yanakuwa so mazuri, so mazuri mwana. Ndio hivyo.
Kitu gani unaamini kupitia madufu?
Kitu gani ambacho ninachoamini kupitia madufu? Kitu ambacho ninachoamini kupitia madufu, kwanza dufu ni burudani. Kama dufu ni burudani, kwa mimi ninachokiamini kwa uko mbele sitegemei kuona tena maugomvi katika masuala ya madufu. Kwa mimi ndio ninachokiamini. By the way, sidhani kingine kama naweza tena kuongelea tena kitu ninachokiamini mimi ndugu yangu. Nikisema taifa kwangu mimi hapa, mimi nimezaliwa Sharifa, nimelelewa Sharifa, nimesoma Sharifa, yani kila kitu Sharifa, hata mpaka hapa nilipofikia Starboy Sharifa. Na hilo jina la Starboy hilo unalosikia wewe Sharifa, au watu wa Sharifa ndio wananipa mimi jina la Starboy, watingaji wangu wale, wazee wa yule wale ndio wananipa mimi jina la Starboy. Kwa Sharifa nikisema taifa ni kwangu mimi hapa, sijajua kwa wengine, ushafahamu mwalimu, kwangu mimi hapa, mimi mwenyewe binafsi nimelelewa pale, kila kitu nimefanya pale. So, inshallah hata ikitokea ndo nimetangulia mbele ya haki, kila kitu kinafanyika pale mwalimu.
Sawa, kuna watu baadhi tumeona wanaongea maneno yani tofauti na vile ambavyo kila mmoja anakuwa nayo katika kichwa chake, hasa kuhusiana kwa dharau wakongwe, hasa waimbaji kaswida au wapigaji kaswida, tuseme wapigaji zile dufu au wale ambao waliohusika na kuiwezesha tasnia hii ya kaswida, ama niseme tasnia hii ya twali. Nini ambacho unaweza kuambia?
Kwa mimi ninachoweza kukiongea katika hawa watu ambao wanaodharau walimu, wanaodharau vyuo vingine, kwanza kiufupi kwamba yani dharau sio nzuri Sheikh, dharau sio nzuri, na maana ukiwa na dharau lazima uwe na kiburi, afu kiburi sio sifa mwanadamu, kiburi ni sifa ya mwenyewe la ilaha illallah. Yule ndio mwenye kiburi, akiamua chochote kukifanya kwako wewe afanya nini? Anakifanya. Na hii kuwaletea dharau walimu wa kaswida na baadhi ya madrasa kuletea na dharau, tuseme sasa sijui ni miamko ya watoto, maana ukishakuwa unajua, ukishakuwa unaweza uka mwanafunzi una mwalimu wako, ushafahamu, labda unajua mwanafunzi anaweza akafanya kitu akatumia kidogo ubunifu au akaja yaani akafanya kitu ambacho kikamzidi kidogo mwalimu, alafu sasa hata kama utafanya kitu kina mzidi mwalimu, yani hicho kitu utachokifanya kitamzidi mwalimu kisikupeleke sasa wewe, yani kisikupelekee kumletea dharau, kwa sababu wa kwanza kuliona jua ni wa kwanza tu, ushafahamu, wa kwanza kuliona jua yani ni wa kwanza. Alafu kingine kiuwezo kwanza mnakuwa mmetofautiana, huenda wewe hicho wewe unachokiona bora kwako umekifanya wewe kwako utakiona bora, ila yeye katika hicho uchokiona wewe bora, yeye akaja akakurekebisha kidogo. Huyo unayemdharau yeye akaja akakurekebisha kidogo kidogo tu, afu sasa mwisho wa siku ukaja hujafanya kitu. Kwa sasa walimu sisi tusiwaletee dharau. Walimu bwana, sisi tusiwaletee dharau wakubwa, yani madrasa zote. Yani kiufupi kwanza hata sisi madrasa kwa madrasa tusiletane dharau. Tusiletane dharau maana dufu kila mtu anapiga katika stereo yake na kila mtu dufu anapiga kutokana na uwezo wake na namna alivyojiandaa na namna alivyo. Kwa hiyo ndio hivyo mwalimu.
Mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo anamalizia Starboy, Star Kid. Mimi napenda kumuita mwamba pale kutokea Sharifatur Rahmani. Amezungumzia mengi, ila hili la mwisho la amani zaidi, hasa kutokuwadharau walimu, lakini pia kutokudharauliana sisi kwa sisi, yani madrasa baina ya madrasa. Hivyo tunapaswa tuchunge mipaka yetu ya amani, yani hapa wewe unachokiamini basi kiamini, lakini usije kudharau yule ambaye mtu mwingine. Nikwambie tuendelea kuwa na sisi, subscribe, like, comment na kushare Swiratu Online TV. Langu jina ni Director Vasha kutokea hapa Zanzibar. Asante.